Hamjambo, hamjambo. Naamini ya kwamba nyote mko salama. Nimeshukuru na nimefurahi kurudi tena. Siku ya leo ningependa tuongee kuhusu siri ya kupenda jirani yako. Siri ya kupenda jirani yako. Katika maandiko inatuambia ya kwamba mpende jirani yako jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe. Hiyo maandiko inatusaidia sana kuelewa ni nini haswa inamaanisha katika kupenda jirani yako kama jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe. Tukijitazamia sisi binadamu katika ile maisha ambayo tumekuwa tukilelewa na katika hii safari ambayo tumeingia katika utu uzima, kuna mambo mengi sana tunaona, na tukiangalia, tusipopata kujua ukweli ni nini ambacho kinaleta matatizo na chuki katika mioyoni mwetu, hatutaweza kuelewa. Lakini tukipata ufahamu ya kujua, tutajua ya kwamba hiyo yote inaletwa na wivu na chuki. Wivu na chuki inazuia mambo mengi sana katika maisha yetu. Nikimaanisha hivyo, namaanisha kwamba tukikuwa watu ambao tumejaa chuki mioyoni mwetu, wivu mioyoni mwetu, inazuia mambo mengi sana kutendeka katika maisha yetu. Kitu ya kwanza ni baraka. Maana maandiko inatuambia kwamba Mungu alipenda ulimwengu na ndio akatuokoa. Kama hangelipenda ulimwengu, tungebaki kama tunateseka. Lakini kwa sababu alionyesha upendo, akatuokoa sisi wote na akatupatia ushindi. Katika jirani, kupenda jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Wewe kama binadamu, jinsi unajiwazia maishani mwako, jinsi unatamani mambo yatendeke katika maisha yako, ni mambo gani? Unajua kwamba ni mambo mazuri, mambo ambayo itakufanya uwe na maisha mazuri. Kila mtu anapenda maisha mazuri, kila mtu angetaka awe na maisha ile ambayo yuko comfortable, ambayo anafurahia na anaenjoy, na hiyo ni mapenzi ya kila mtu. Lakini kuna jambo ambayo inazuia hizo vitu zote, na hiyo jambo ni chuki na wivu. Ukiwa umejaa chuki na wivu, hata ukikaa ukijiangalia katika maisha yako, hakuna mtu mwenye ako na hizo vitu zote ataendelea. Unapata kwa mfano, maybe mtu amebarikiwa, ameanza tu kuamka ghafla, anaanza kupigwa vita, anaanza kuchukiwa, mambo tu yanatokea bila sababu, mpaka hata mtu mwenyewe anaweza shangaa. Lakini kwa sababu umeamka, umebarikiwa, chuki inaanza kwa mtu, manung'uniko na wivu inaanza, na ile wivu inamfanya anaanza kusema vitu ambazo ni za uongo, vitu ambazo haziko hapo. So unapata badala afurahie kwa jinsi Mungu amekubariki na anakupeleka katika kiwango kingine, yeye ameweka chuki ndani ya mioyo yake. Tukiambiwa kwamba mpende jirani yako kama jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe, ni kumpenda kwa kweli, si kwa fitina, kwa kweli. Na nilikuja nikagundua ya kwamba katika kupenda mtu, hata kama unajua kwamba huyu mtu hana upendo kwako, anakuchukia, iwe ni rafiki, iwe ni nani, lakini ukimwonyesha upendo, wewe mwenyewe unafungua milango ya baraka katika maisha yako. Ningependa kushare kidogo jambo ambalo mimi mwenyewe nimeexperience na nimeona. Wakati unakuwa na chuki, sasa mimi, na hii ni story mimi mwenyewe yangu nasema, Wakati nilipokuwa na chuki na wivu ya kuona kwamba mtu fulani anaendelea, nilikuwa na manung'uniko sana katika moyo. Kando na katika hiyo manung'uniko, nilikuwa naona ni kama kwa nini huyu anastahili? Kwa nini haifanyiki kwangu? Kwa nini huyu abarikiwe? Hata sometimes unapata mtu wa dunia unakasirika, hata unaona yeye amebarikiwa na wewe ambao umeokoka ama ni mtu ambao ni mcha Mungu, unaona ya kwamba wewe unafanya vitu sawa, lakini sasa unaona huyu ambayo afanyi vitu mzuri, lakini unapata maisha yake inaendelea na anabarikiwa na anafanikiwa kabisa. Nikakaa nikafikiria, nikajiuliza, hii kutofikiria raha ama kutomwonea mwenzangu raha itanisaidia na nini? Ama itanipatia faida gani? Nikasema wacha nijifundishe kufurahia wengine, wacha nijifundishe kuona uzuri kwa wengine pia wanastahili, lakini sio kwangu peke yake. Baada ya hapo nilipoanza kubadilisha mawazo, nilipoanza kubadilisha tabia yangu ya wivu, ndio hapo sasa nikaanza kuona mabadiliko katika maisha yangu. Nilianza kuona hata nikijiangalia, wakati unajua unaweza kuona mwenzako ako smart, yuapendeza, yuko tu sawa, lakini wewe ukijiangalia unaona ya kwamba hujakuwa sawa. Nikaelewa kwamba usipofurahia mwenzako inamaanisha hata wewe mwenyewe pia unajichukia. Wakati nilipobadilisha mawazo yangu na moyo wangu kuona vitu tofauti, nikaanza kuona ya kwamba nimeanza kubadilika na kubadilika kwangu kwa mtazamo wa kuvaa, kwa mtazamo wa kuona vitu, kwa mtazamo wa kimaisha, nikaanza kuona tofauti. Nikaelewa ya kwamba ukiwa na chuki katika moyo, unazuia kuona mazuri katika maisha yako. Ukiwa na wivu katika moyo, unazuia kuona urembo fulani katika maisha yako. Kwa mfano, hata ukienda kununua kitu, wewe unaona tu ya kwamba hii ni sawa, lakini baadaye unarealize kwamba hii kitu haiko sawa. But wakati upendo mwingi uko katika moyoni mwako, amani na kutoa chuki katika moyo ukiondoa, unaanza kupata mabadiliko ya wewe mwenyewe, jinsi unajiangalia katika mira, unaona ya kwamba kweli kuna mabadiliko kwangu. Na hata ukimtazamia mwenzako, ukimfurahia wakati amefaidika, ukimfurahia wakati Mungu amemfungulia milango, ukimfurahia wakati ambapo wanapelekwa katika kiwango kingine, naye milango nikaona inafunguka katika maisha yangu. Hapo ndo nikagundua kwamba chuki na wivu inazuia baraka katika maisha yetu. Maana jinsi ulivyo katika moyo wako ndio jinsi ulivyo katika mawazo yako ndivyo jinsi ulivyo. Nikaanza sasa kubadilisha mawazo yangu. Nikaanza sasa kuangalia vitu na utofauti. Na hapo sasa nilipoanza kusema kwamba huyu amebarikiwa, ninamfurahia sana. Wacha Mungu azidi kumtendea maajabu. Na nafurahi katika ile maisha yake venye Mungu amempanulia. Ninaamini ya kwamba pia mimi siku moja Mungu atatenda kwangu. Hapo ndio nilianza kuona mabadiliko katika maisha yangu. Nikaona kwamba Mungu ananipeleka katika kiwango. Tukishaelewa ya kwamba ni nini kinazuia sisi kutoendelea, ndio utajua kwamba kuna kitu kinakukula ndani yako na wewe huwezi, na wewe hujajua. Sasa hiyo chuki na wivu ndio inakula watu. Mtu anaweza kupretend ya kwamba amekupenda. Mtu anaweza kupretend ya kwamba Wewe ni rafiki yake wa dhati, lakini moyo wake imejaa chuki, moyo wake imejaa fitina, moyo wake imejaa laana kwako, anakulaani tu, maana afurahii chochote ambacho kinatendeka katika maisha yako. Anakwazika tu, anasikia tu ya kwamba hapana, lakini kwa nje anakuonyesha kwamba anakupenda, anakuonyesha anakujali, anakuonyesha anakushughulikia vizuri sana, lakini ndani ya moyo amejaa chuki, fitina. Na hapo ndio ukiangalia hivyo ndivyo jinsi mtu alivyo. So ni vizuri tubadilishe mioyo yetu, jinsi tunawaza kuhusu jirani yetu, tubadilishe mtazamo wetu kwa majirani yetu. Manake ukitamani jirani yako aendelee, ukitamani mwenzako pia awe na maisha mazuri, hapo Mungu anafungua milango. Hata yule adui ajaribu kukupiga vita aje, lakini umejaa upendo katika moyo, hawezi kushinda, kwa sababu moyo wako umejaa upendo. Na mapenzi ya Mungu ni sisi tuwe na upendo mwingi, tuige mfano wake, yale amesema katika maandiko ya kwamba alipenda dunia, alitupenda zaidi, akatuma mwana wake ili aje atukomboe. So kwa hivyo ile mfano Mungu wetu Baba yetu alituonyesha, sisi tunastahili kuiga, kufuata mapenzi. Wacha mapenzi ijae katika mioyo yetu ili baraka zizidi kumwagika katika maisha yetu. Wacha upendo uzidi kujaa katika miendoko yetu. Tufurahie kusaidia wengine, tufurahie wakati wengine wanaendelea, tufurahie, naye Mungu atazidi kutenda maajabu katika maisha yetu. Chuki, fitina na wivu hazileti faida yoyote, bali inaleta kisirani, shida na matatizo. Lakini upendo unaleta amani, afya njema, baraka na zaidi, hata na zaidi na zaidi. Katika upendo inafungua milango tofauti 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 za baraka. Mimi mwenyewe nili experience na nimeona kwamba kweli katika kufungua mioyo ya upendo inafungua baraka mingi sana. Na katika hii safari tukijifundisha zaidi na kupendana kwa moyo na kweli, Mungu anatenda maajabu. Mungu anazidi kutupeleka katika kiwango na kiwango na viwango na viwango zaidi na zaidi. Atakupa unachoomba, maana moyo wako na wake unafanana. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu umejaa upendo moyoni, na kwa sababu umejaa upendo, naye anamwaga ile upendo wa baraka maishani mwake, kwa sababu ameona kwamba kweli kunaye anayefanana nami. Tunaweza sema ya kwamba tumefanana sote na Mwenyezi Mungu, lakini tunadanganya. Yule anayefanana naye ni yule ambaye anapenda kwa moyo na kweli, kwa sababu yeye alitupenda kwa moyo na kweli. Na katika hiyo anatufundisha pia sisi tupendane kwa moyo na kweli. Tusijifiche tukidhani ya kwamba tutaonyesha upendo kwa nje, lakini tunaficha kwa ndani. Lakini tunasahau yeye yuko ambaye anaona ndani ya moyo. Anaona mawazo yetu, anaona kufikiria kwetu, anaona kutenda kwetu, Hata tukijifanya, lakini yeye anaona yote. Wacha tujifundishe kupenda. Wacha tujifundishe kufurahia wengine wanapoendelea. Wacha tufurahie wakati wengine wanaendelea, naye Mungu atafungua milango zaidi katika maisha yetu. Maana mapenzi yake ni sisi tuwe na maisha mazuri. Mapenzi yake ni sisi tuwe na afya njema. Mapenzi yake ni sisi tuwe na baraka. Na mapenzi yake ni sisi tuwe na amani. Ukijaa chuki, ukijaa wivu ndani ya mioyo yetu, mioyo yako, hautakuwa na afya njema, bali ni maradhi unajipatia na matatizo ya kimwili. Lakini ukijaa upendo, unajipatia uponyaji. Amen. Asanteni sana, ni hayo. Na nimeshukuru sana kwa wale wanazidi kusubscribe. Nimefurahi kwa kunisupport. Msisahau kucomment na msisahau kulike. Mbarikiwe sana.